Sasa
Akili nini? Au ndio maana unaficha.
We.
Nisemeje kugusa usiniguse.
Nino wewe tulia. Tulia.
Haya.
Nenda kule sawa.
Sawa, sawa.
Haya, nenda hivyo hivyo.
Haya. Ah, usinitishe bwana eh. Usinitishe. There is something is coming, sijui mambo ya ngoma, sijui ngoma ina nini? Ngoma ngoma. Ngoma mchezaji wa Simba bwana. Ah, friji langu bovu.
Sasa Minashi, kwani usingebaki? Eh?
Sasa baki na nani hapa mkazi?
Mimi unaniacheje ukiondoka?
Yaani unajua kuna vitu vingine, yani mfano tu, mfano mdogo. Wewe mkazi umewahi kuwa baba? Au tu yani ubaba labda nimekupa cheo kikubwa. Umewahi hata kumlea hata mdogo wako yule mamako mzaa labda katoto kachanga, ukawepo pale ukaona zile process za mtoto mchanga anapokuwa mpaka anafika stage apata ile hatua ya kutembea?
Sijawahi, lakini nitakiwa nianze kujifunza kupitia wewe. Sasa wewe unavyoondoka hivi, mimi nitajifunzia wapi?
Zuberi.
Oh, umemtaja Zuberi. Ah, Zuberi amekuja.
Mkazi. Wewe huwezi ukanifanyia mi kila kitu linapokuja swala lile. Yaani wewe unaweza, umeona vile kuniletea udongo, kunisindikiza kliniki, sijui yani vitu vidogo vidogo unaweza, lakini process za kusema kabisa ni mzazi au utoweza. Sikufichi, wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Kuna vitu vingi wewe kama mtoto wa kiume huwezi kufanya. Sio tu mtoto kama mtoto wa kiume huwezi kufanya, kwa sababu hata hujawahi kuwa huwezi kufanya kabisa, huwezi ukajifunzia kwangu, wakati hapa mimi sina mtu mwingine anayeniangalia tofauti na mimi mwenyewe. Bora at least kungekuwa na watoto wa kike, wewe ukawa unafanya vile vitu ambavyo vinaweza kufanywa na mtoto wa kiume, lakini tofauti na hapo ila kwani wasiwasi wako nini? Mi nitarudi tu mkazi.
Utarudi wapi? Mimi unaniacha hivi na mimi nakaa mpweke, nimekuzoea wewe, nikija hapa na kukuta wewe. Hasa nikiwa nakuja hapa nakuta tu nyumba na mkosa mtu ambaye nilikuwa nakuja kumuona. Unanifanyia hivyo mimi kiukweli unaihuzunisha roho yangu. Roho yangu inakosa kabisa nuru. Na nimekuzoea sasa mimi baki bwana.
Yaani uje mkazi unanifanya nicheke ili uone kama nakucheka. Kumbe aka unanichekesha mwenyewe. Sasa wewe eti sijui utanihuzunisha sijui ni nini. Mimi nishakwambia tu mimi nitarudi. Alafu kitu kingine, basi utakuwa unakuja unaiona hii nyumba utafarijika. Ila kwa sasa hivi vumilia tu, mimi niende nyumbani nikakamilishe hili swala, nirudi na katoto hapa, utacheza hata na katoto, nikirudi utasahau kwamba niliondoka. Lakini kwa sasa hivi kikweli siwezi kubaki, sikuficha.
Minashi, yani mimi sasa kama mimi naweza kukuhudumia na kukuletea, sasa tashindwa kumhudumia mtoto jamani? Kuchukua malezi jamani.
Sawa, utachukua nikirudi.
Mimi nataka niachukue saa hizi kabla hujaondoka.
Sasa hiyo ndio haiwezekani kwa sababu ni lazima niondoke niende kule kwa ndugu zangu, niende kwa watu wa karibu ambao masaa 24 kutakuwa na mtu ambaye wa kuniangalia kwamba saizi huyu yuko stage hii, yuko stage ile, katoto kamezaliwa kanahitaji nini, kanahitaji nini, kamepata homa za usiku, kanatakiwa kafanywe nini haraka haraka. Mi nawe wote wageni hapa, hatuelewi. Yaani mimi mwenyewe ni mama, lakini ndo kwanza mtoto wa kwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sivijui, ila nikienda kule ambapo mama yangu yupo, dada zangu hapo, vitu vitakuwa vyepesi. Kwa hiyo nielewe tu bana mkazi.
Jamani, mimi mwenyewe nilisoma biology, najua jinsi ya kumlea mtoto, jinsi ya kunani hivyo kumtunza mtoto. Kwenye biology walifundisha, mimi nilikuwa namfuatilia mwalimu kuanzia A to Z, najua kila kitu.
Yaani unaleta shule tena. Shule, yaani hapa eneo hili unaleta shule mkazi.
Shule ni muhimu.
Sasa ingekuwa kila anayesoma biology anajua mambo ya wazazi, singekuwa la.
Eh, sasa ndio mimi huyo.
Bana mkazi wewe, hapa hatuwezi kumaliza. Nifanyie mpango kanitafutie udongo.
Udongo.
Wa tofali au wa dukani?
Sawa, kama unataka mtoto awe mawe, kalete mtofali hapo nje.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi, friji bovu haligandishi.
Zuberi, kuwa na heshima basi. Mbona sijasema kaa unakaa, kwa nini shida? Hapa ni pangu Zuberi. Hii sio gesti, sawa? Hii nyumbani, nikisema kaa unakaa. Haya, kaa sasa. Ah, Zuberi aisee.
Mboneke,
Eh, na
unajua kuna vitu navikumbusha tu ili uelewe, ila najua unajua. Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana,
Ya, kila mtu anajua. I say.
na haijawa bahati mbaya, na wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Eh, since day one, toka siku hii.
Sasa ukiwa mtu mzima na una rafiki, hauwezi ukasikia mambo ya watu ukayachukua na yani ukaweka kabisa kichwani eti bwana rafiki yako hivi hivi, haiwezekani.
Eh, lazima
Maana yake usisikilize maneno ya watu kwenye urafiki,
maneno ya kuambiwa.
sio mazuri.
Yeah.
Ni hivyo hivyo pia mimi nishaambiwa maneno mengi kuhusu wewe kwangu mimi na niliyapotezea,
Yeah. Sahihi.
ila kuna kitu hiki kimoja hiko ndo kinanitatiza, na mara nyingi huwa naambiwa hili swala kuhusu wewe.
Wiki mpaka najiuliza, yani wewe Zuberi, mara nyingi wewe unaambiwa hilo hapo swala kwamba wanaokuambia wewe mara nyingi mara nyingi, maana yake sasa wanakufanya kama wewe ndo sikio la kufa limekufa sasa. Haya Zuberi, continue.
Sikiliza Mboneke, nimekutana naye tena yule dalali wa shati moja,
Na ah, mchonganishi. Nabii.
ameniambia tena kila kitu. Sijataka kuamini, ndio maana nipo na wewe hapa naongea na wewe kiwema kabisa, kwa sababu ni rafiki yangu. Sijataka kuamini, ila akaniambia kila kitu kuhusu mama Mwajuma na wewe. Ameniambia, ila sijataka niyachukue tena. Ndio maana nimekuambia ukiwa rafiki bora hauwezi ukaambiwa vitu ukaanza tena kuvichukulia maanani. Ameniambia kuhusu wewe, nimemsikiliza. Ah, nimeona hapana. Yaani tena kuniambia eti sijui wewe una sijui kuna kitu wewe na mama Juma, amekukuta sijui barabarani, sijui amekuchukua mavideo, sijui mnatembea. Mimi hiyo sijataka kuichukua kabisa, nimeipotezea. Imefikia time, Mboneke,
Nisikilize Zuberi, sawa? Mimi ngoja nikwambie scenario moja. Mimi na mama Mwajuma, sawa? Sijawahi kutana naye sijui kwenye barabarani tukaanza sijui kufanya vitu ambavyo wewe unafanya. Yule ni mke wa mtu, na yule sio mke wa mtu tu, yule ni mke wa rafiki yangu. Siwezi nikakutana na mama Mwajuma njiani nikaanza sijui like kumhagi, kumkisi. Hivyo ni vitu ambavyo wewe unataka. Mimi nakutana naye mama Mwajuma aidha akitoka sokoni na mimi naenda kwenye harakati zangu, namsalimia shem vipi, shem vipi, safi, napita zangu. Lakini mwisho wa siku au watesi, mimi Zuberi ndapewa kesi ya mauaji. Kwa sababu gani? Au wanaonichonganisha mimi na wewe sio mara ya kwanza. Mimi naenda kuchukua kesi ya mauaji.
Mboneke, hiyo moja, hiyo moja.
Naam.
Kuna wakati ghafla tu mama Juma anarudi nyumbani, anaambia simu hana. Imekuwaje? Kaibiwa na wezi. Mimi nikamwambia kama umeibiwa na wezi, tutafanya taratibu zote za kisheria, tutaenda kwa wajumbe kuchukua niliu barua ili kwa sababu kaibiwa mtaani kwetu, na twende polisi.
Ili tuanze kufuatilia kuhusu simu. Alikataa kata kata. Usiende polisi, sijui ngoja mimi nitajua. Mimi nikanajiuliza vipi sasa naibiwaje simu alafu tena eti iwe mimi nataka nimwambie tufanye vitu vya kisheria anakataa.
Lazima ushangae.
Ajabu tu ghafla ghafla binivu simu tena inarudi. Yule yule dalali tena akaniambia kumbe ilivyokuwa ile simu alichukua yule mwenzie yule kile kibishoo kile kilasta ndiye aliyechukua.
Ungekaa vizuri ungegeukia kule, yani kaa vizuri. Sasa hapo sawa Zuberi.
Alivyochukua yule ishu na mambo yanaendelea, sijui ishu za kutaka Mboneke.
Zuberi.
Alivyochukua ile simu, alichukua simu kwa sababu ya matatizo haya anokuambia. Ilivyorudi ile simu, kumbe wewe ulichukua simu yake yule dalali yule.
Nani?
Yule bisho.
Yani mimi naomba mimi msiniingize kwenye hivyo vitu. Zuberi, sitaki mimi kuniingiza kwenye hayo mambo.
Sasa ndio ipo hivyo, na mimi ndo ameniambia, ndio maana nimekuambia mimi sitaki kuchukua maneno ya watu na kuambia leo hii ili isije baadaye tukageana lawama. Wewe ulichukua simu yake na yule ndo aliamua kuchukua simu ya Mwajuma. Sijajua kuna nini hapa kati, hajaniambia. Baada ya wewe kukubali kurudisha simu yake, ndio yeye pia akarudisha simu ya wao Mwajuma.
Yaani mimi Zuberi, mnachoniambia ni kama sijui script movie. Mimi nasema mimi sijui chochote. Mimi chochote sijui kuhusu hiyo simu. Zuberi, mimi sitaki. Umekuja nyumbani kwangu, kwa hiyo mimi hapa ni mwizi. Mimi hapa kwa hiyo unaniataki. Nikwambie tu Zuberi, mimi sijui chochote.
Mboneke, Mboneke, Mboneke.
Na
Nimekuita mara tatu rafiki yangu.
Ndiyo ni mara.
Chanzo cha kutokufanya kitu chochote zaidi ya kukuita na kuja kwako kuongea na wewe, maana yake wewe ni rafiki yangu na najali.
Hata ukifanya chochote sheria zipo, na wewe utaenda sehemu ambayo sheria inatunga sheria zake.
Sijataka kuchukua action yoyote kwa sababu nitaonekana mjinga.
So,
Hivi vitu lazima viende kwa ushahidi.
Ya,
Mboneke, sitotaka lawama baadaye. Yule ni mke wangu na nina familia naye, sitotaka lawama baadaye.
Ndio hivyo bwana, Minashi wangu mimi anaondoka, anaenda kijijini kwao huko kwa ajili ya kujifungua.
Pole kwanza ndugu yangu,
Asante.
maana nakuona unakutia huruma na atakapoondoka, utakapokuwa mbaki mpweke, maana yule ndiye alikuwa faraja yako, alikuwa anakupa hamu ya kupambana. Sasa akiondoka inakuwa kama kitu kimepungua.
Kweli amenipunguzia energy.
Ya, lakini unajua anasema every finish of a line is the beginning of a new race. Kila mwisho wa mstari ndio mwanzo wa mbio mpya. Kwa mimi najua sasa hivi unaanza mbio mpya. Yaani najua kazi zitaenda safi na nini zitaenda safi kwa sababu unajua sometimes alikuwa ni kama kikwazo kwetu. Unaona? Kwa hiyo jikaze ndugu yangu. Najua itakuwa ni ngumu kwa muda huu mchache, itakuchukua muda mrefu kidogo, kama wiki utakuwa umemsahau na mambo mengine yatakuwa sawa.
Kumsahau Minashi itakuwa ngumu, yani itakuwa ngumu kwa sababu yani lazima kila siku lazima nipite nyumbani kwake pale nimwangalie, niangalie hali ya mtoto anaendeleaje.
Lakini
Basi lakini ndo yalikuwa maisha yangu haya kila siku, anaamua kwenda huko.
Usijali.
Ukinigusa hivyo nitalia, ukinigusa hivyo nitalia. Toa mkono, toa mkono.
Usijali ndugu yangu, kijijini sio mbinguni, atarudi tu. Afu sio muda mrefu, akijifungua waga inachukua miezi miwili mitatu, anakuwa amesharudi. Kwa atarudi na kila kitu kitaenda sawa. Afu kwa sababu atakuwa ameshajifungua, sidhani kama atakuwa anaendelea na yule Zuberi. Najua mtarudi sawa.
Kwamba ndo utakuwa muda wangu sasa na mimi kuonekana.
Ndio hivyo, kwa sababu yeye shida yake tu ni mtoto amwachie yule Zuberi. Kwa hiyo si unajua wanawake walivyo, Akishazaa jifungua mtoto, anampa mwenye aliyempa mtoto, basi anaendelea na maisha yake.
Mimi nashukuru kwa kunifariji hivyo, kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata maneno ya faraja kama hayo ya kunitia nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho napitia na taifa kwa eti taifa na moyo wangu nao napitia. Nashukuru sana, umeonyesha uzalendo ambao sijui nitakulipa nini, lakini najua huko mbinguni huko siku yako ambao wewe utakuwa unahukumiwa, nitabeba dhambi zako.
Usiumie hivyo, watoto wa kiume hatulii hivyo. Jikaze, jikaze ndugu yangu. Mimi najua Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo huwezi kulipita.
Ya, ya, ya.
Ukisoma katika Waefeso 6 mstari wa 10 wanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika roho na kweli, vaeni silaha zake ili mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo inatakiwa uwe hodari ili uweze kushindana na haya majaribu.
Naam, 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 nakubali.
Kwa hiyo usijali, saizi tuanze kazi mpya. Kwa hiyo tunafunga saizi ukurasa ule, tunafungua ukurasa mpya wa kazi. Tuchape kazi ili wakija wakute sisi
tuko hodari. Tuko hodari.
Tuna pesa zetu, akute Ibinashi una pesa. Hataweza kukudharau, hataweza
Naelewa.
Akute kabisa unaendesha gari.
Ndio, naendesha na maisha yangu pia.
Yaani yeye mwenyewe Yeye mwenyewe atakuwa na wivu kuwa na wewe. Yaani atakuwa anakutamani, yeye ndo atakuwa anakulilia sasa. Yaani sisi tukazane, tupige kazi. Unaelewa?
Maneno yako uliyoongea ni mazito sana na umeingizia vifungu vya Biblia, kiukweli umetia msukumo na ujazo. Nikutie moyo tu pia kwamba nimeyapokea maneno yako, nitafanyia kazi. Ya. Nitafanyia kazi. Na mimi hata akirudi atakuta ndevu zangu zimekuwa za O ya kueleweka. Sasa hizi si hazionekani vizuri.
Zimebaki kidogo kuunga.
Bado zimeonekana kuunga huku. Sasa akirudi na uhakika zitakuwa zimeshajiunga, si zitakuwa nyingi.
Zitakuwa nyingi. Afu usinywenyewe sana maana ili ziwahi kuunga haraka.
Kuunga haraka.
Zikiunga haraka utakuwa Elisa mwenyewe.
Sawa.
Ndevu za O.
Sawa, nashukuru.
Unajua ni wachache duniani hapa.
Hasa kwa Dar es Salaam kumpata mwanaume mwenye ndevu za O ambaye ni mwaminifu kama mimi ni ngumu, ni ngumu. Hata wewe pia rasta kama wewe kumpata rasta ambaye hali nyama ni ngumu, lakini wewe umekuwa mwaminifu, umejitunza.
Ndio hivyo, imani inatoka rohoni.
Ndio, ndio, rohoni kwako kume. Nikuache na Yohana 3 mstari wa 16. Utaenda kujisomea nyumbani kwa kuokoa muda. Kama tungekuwa ni pre-form 1 basi ningesema ngoja niongee Kiswahili kwa ajili ya form 1, lakini
Friji langu bovu.
Mhm.
Na aise hatari. Unaona hapo ulipokaa hapo?
Eh, pale.
Sasa muda mchache uliopita alikaa mmeo.
Wewe.
Huyo unayemwita sijui kipenzi sijui mahabuba ndo alikaa hapo.
Acha basi. Amefika fikaje kuna saa ngapi?
Kafika na miguu ndugu yangu. Yule si unajua anatembea. Unajua kupasuka.
Ehe.
Unajua lile puto ambalo ukilipuliza linajaa hivi, alafu likipasuka linalia pa.
Kakwambiaje?
Moyo wangu ndo ulitakupasuka hivyo. Kadi alivyokuwa ananiambia ukweli wote, moyo wangu ulikuwa unajaa. Unaona hii? Nimekaa nimelishikilia, nililivaa, nikakuta koti ni zito. Kaja, unajua yule pale jamaa yule wa shati moja yule dalali amemwambia mkanda mzima.
Ina maana kila kitu tulikuwa tunafanya ameshakijua.
Nasema mkanda mzima, maanake si ndo kila kitu mama Mwajuma. Kasema everything, kila kitu, hajaacha chochote. Kaanza kwenye mambo ya picha zetu, kaanza yale masinema ambayo tulikuwa tunamtengenezea, mauzauza, mascript yale, simu kuchukua kubadilishana.
Eh, nimeisha mimi.
Njiani ambavyo mimi na yeye tukawa tunajisahau, tukajua mimi na yeye ndo wapenzi, kumbe hamna. Kila mtu anamwibia mwenzake. Wewe ulikuwa ni kamalaya na mimi naonekana kamalaya.
Yaani nimeishiwa nguvu nilivyoniambia.
Nacheka kama mazuri.
Unajua ulivyoniambia nimeishiwa nguvu.
Wewe unaishiwa nguvu, hujakutana na yeye akwambie mimi ndo niliishiwa nguvu. Niliishiwa power.
Kwa hiyo Mboneke hata hajataka kukupiga au kukuuliza chochote kile.
Hapo ndo Zuberi hawezi. Zuberi mi nimemweka hapa, Zuberi nimemweka mkononi. Chochote atakachoambiwa, chochote atakachoambiwa Zuberi lazima aje aniambie mimi, alafu ndo action achukue. Zuberi yuko hapa mkononi. Zuberi anaweza akafanya chochote.
Acha kusema Zuberi yuko hapa, ina maana angekuwa hapo mikononi mwako, kitendo cha kutoka nyumbani kuja kukwambia, yaani tayari kuna kitu hapo, ina maana we hujamweka, ndio maana amekuja kukuangalia na kukuulizia ni kweli.
Ah, stupid.
Na alikuwa amepanic au? Au alikuwa yuko normal tu?
Hebu toka naye, kumbe naye ni mpuzi. Endapo Zuberi mi nisingemweka hapa, angetoka huko nyumbani angekuja moja kwa moja kunipiga kwamba nimesikia moja mbili tatu, lakini kwa kuwa Zuberi nimemweka hapa, kaja hapa kwanza kawa mpole, lakini mi nikawa najitetea, hapana Zuberi, huo ni uongo, mimi siwezi nikafanya hivyo, mama Mwajuma shemeji yangu, mimi hivi na hivi, tumetoka mbali.
Kumbe kamalaya tu.
Zuberi Angejua.
Sasa nisikilize Mboneke. Hivi unajua mimi nachokiona mapicha picha kama Mboneke nani Zuberi kashaambiwa kila kitu. Kinachofuata hapa tutakuja kupigwa na wewe nishaga kwambia. Fanya kama uwezi, fanya mazoezi uwe na nguvu kiasi kwamba hata akija kutufumania au kufanya chochote uwe tayari una nguvu ya kumhandle yule jamaa.
Wengine tunapiganiwa. Wewe unajua ukoo wangu.
Ah, kwa ukoo wako ndo utakuja kupigania, tayari ushanyundwa hapo, jicho huna, meno huna, shauri yako.
Si tuna dunia nyingine. Wewe unadhani kuna hii dunia? Si tuna dunia nyingine. Ukoo wetu unaujua ukoo wetu wewe. Aje niguse Zuberi. Na umwambie tu, yani siku ukimwambia tu, akija kufanya kitu fumania mimi naye, sema usimguse Mboneke ili umsaidie. Anaweza kageuka sisimizi. Anaweza kageuka udongo mfinyanzi.
Sisimizi gani ulizonazo umepuyangishwa huko.
Nasema sisi tunaishi kwenye ulimwengu mwingine. Ukoo wetu unamjua?
Wewe maneno mengi vitendo hamna, umepuyangishwa huko.
Babu yangu anaitwa Mwandurusia. Babu yangu anaitwa Mwandurusia.
Bana, ngoja nikwambie, umeshaniambia kwanza hapa mimi moyo wangu uko sawa. Kwanza mapigo yanaenda mbio, moyo wangu hapa una pressure. Yaani kuna mapigo yanaenda mbio, hebu fanya jambo at least nirudi.
Nisikie, nisikilize mke wetu. Mimi na wewe, moyo wako unaenda mbio. Na mimi ndo maradufu yake, moyo wangu unaenda mbio, spidi ya ajabu. Sawa? Nilikuwa naomba please, muda huu hapa wala usiondoke. Sitaki nikuache. Naomba nipepee. Nipetipeti, nipepee, vyovyote vile nifanyie massage. Alafu pia nilikuwa naomba uchungulie moyo wangu unavyoenda mbio.
Nilijua tu. Nilijua. We huangaliagi mbele. Licha ya matatizo yote umefuatwa hapa nyumbani, basi hata kuwa na huruma uanze kukaa uanze tunafanya nini? Ndio kwanza unaanza kupetepete. Niache.
Nisikilize.
Ah, hamna cha kupetiwa hapa.
Nisikilize basi, mapenzi yana nguvu.
Kwa nguvu gani?
Wewe utaona tu atakapokuja Zuberi, mapenzi yana nguvu. Sasa nisikilize. Niangalie basi. Kwa leo naomba kidogo.
Usafiri wangu umeanza tena shughuli shughuli tena naye.
Sasa nisipofanya atafanya nini? Nikiwa naoshaosha vyombo, siwezi kuacha vyombo vichafu unajua.
Ah, unaosha vyombo.
Karibu.
Asante. Ah. Basi mimi nimetoka huko kwenye mihangaiko hangaiko yangu. Nimepambana pambana nikasema kidogo nije nikuone. Kwa hiyo najua unasafiri, nimekutafutia kidogo hiki hapa kwa ajili ya safari. Usikae kinyonge wakati wa safari, wewe unakula kula na wewe mambo ya kukaa kaa kwenye basi unaangalia wenzio, usio unauliza tu vituo, unauliza hata hiyo nini wanauza. Chukua basi.
Umesema ya nini?
Ya kula kwenye basi pale, si utakaa siti ya dirishani, kwa hiyo unakuwa unavichungulia na vitu nje, unakula unanunua.
Ila kula ti?
Minashi ilikuwa ni nani ndogo yani.
Hapana, ni nyingi mkazi. Nashangaa kwamba umeshindwa umeacha kufanya majukumu ya
Kidogo tu hicho hicho, si unatumia tu safari. Mimi mwenzako napambana kidogo, kwa hiyo kuhakikisha kwamba nakaa sawa. Usikae mnyonge mnyonge, kama shangaa huko.
Mkazi, kiukweli samahani sana. Yaani kwa yote ambayo nakufanyia, yote ambayo nimekupitisha, magumu yote ambayo unakutana nayo kuhusu mimi, lakini bado umekuwa mwema, unajali kiasi hiki. Yaani sijui nikushukuru vipi mkazi, ila asante sana. Yaani
Usijali. Basi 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 basi.
nimebahatika kupata mwanaume ambaye ni katika 10 ni wewe peke yako mmoja, lakini
Basi
nimeshindwa kuwa mwema kwako mkazi.
Kidogo ya safari tu, sawa. Sawa, na shida. Ujiandae hapo, utatumia kwa ajili ya safari yako. Sawa.
Sawa mkazi, asante sana.
Shida. Shida. Basi kaendelee, mimi narudi tena kwa kazi kazi kidogo. Sawa?
Sawa.
Fly basi. Fly. Mimi si ndo furaha yako.
Sawa, bye.
Eh.
Niache bana, nitarudi siku nyingine. Acha bana, mimi nende. Acha bana, Zuberi hata nani bana, tuache tuondoke.
Njoo pembeni, njoo kwa pembeni.
Wewe Subiri. Subira ndo mwanaume. Wewe Subira ndo mwanaume.
Ah, friji langu bovu. We are family.